Min fawaid alhajj, na miongoni mwa faida za kuhiji, takwiyatu sillatu al-abdi birabbihi, ni kumtia nguvu mja yale mafungamano yake yeye na Mola wake. Akifika pahala hapo, maana pamejaa malaika, shuka malaika katika nyumba ya Allah, malaika wanaombea waja, wanaombea Waislamu. Kwa hiyo kuna kupata nguvu maalum katika moyo wake mtu, taqwiyatul abdi birabbihi tabaraka taala, kuna kuwa na nguvu silatul abdi birabbihi, mafungamano ya mja na Mola wake. Lazima Muislamu awe na mafungamano kati yake yeye na Allah, kama ilivyokuwa wanadamu na mafungamano kati ya wao na watu wao na jamaa zao na watu mbalimbali, basi kuna mafungamano ambayo ni makubwa zaidi, mafungamano baina ya mja na Mola wake Allah subhanahu. Ndio maana mwingine akifika hapo, basi muomba Allah, bora nifishe huku huku nisirejee nyumbani, kwa sababu kuna mafungamano ya ajabu sana kati ya mja na Mola wake. Ndani yake kuna talbia, kuna kuleta zile labbaik allahumma labbaik. Kwa hiyo sauti zinaingia ndani ya masikio na kutulia ndani ya nyoyo. Wa dhikrullah, kuna kumtaja Allah fil mashair, katika mahala maalum ambapo kumtaja Allah. Watawafi haula albaiti, na kutufu katika kuizunguka nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Kaaba. Kwa hiyo ni ibada ambayo ni muhimu sana katika kujenga ile nguvu ya imani ya Muislamu. Ni ibada ambayo mtu hatakikani kuzuazua katika ibada hii, lakini watu wanakosa fadhila za ibada za hija, hata kama watakuwa wametokea kwao, wasafundishwa kutekeleza ibada, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini watu yale wanayoacha mafunzo yao. Wakifika pale Maka kuna mambo ya bid'a mazushi wanayafanya tena mbele ya Al-Kaaba kabisa kabisa. Analeta dhikri ambazo hazimo hata kisheria, kapewa tu na shehe wake. Ukifika pale wewe sema hivi, kapewa karatasi kimemo, shehe wake anaambia ukifika pale wewe sema maneno haya, haya maneno ambayo anasema hayamo kabisa katika dhikri za kisheria ambazo amezifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Yoyote katika Uislamu atakayefanya kitendo chochote cha ibada ambacho hakina amri yetu, huyu atarejeshewa mwenyewe, hatolipwa. Kwa hiyo mtu kashatoa harama zake nyingi, alafu kifika pale anafanya bida, anafanya uzushi pale Maka, mbele ya Baitullahi al-Haram, mbele ya Al-Kaaba, nyumba ya Allah tukufu, pale analeta uzushi wa dua ambazo hakufundishwa, hazikupokelewa wala hakuzifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali kuna watu pale wanatufu zaidi ya mara saba. Mimi nimewashuhudia watu, mtu akasema ngoja niangalie watu hapa, ibada wanaifanya kisheria, mtu anazunguka tu zaidi ya mara saba, mtu anazunguka. Kimuuliza, ya ai marati tafa fi hadha albayt, ni mara ngapi umezunguka katika nyumba hii? La adri, la adri, raaitu an-nas yatufu wa ana atufu, mimi nimeona watu wanazunguka na mimi nazunguka tu. Kwa hiyo kuna shangwe pale katika Al-Kaaba ile katika kuzunguka, na kuna dhikri za ajabu ajabu. Mtu kama pembeni kwako hapo unasikia madua ya ajabu ajabu ambayo hayamo kabisa. Ni ibada ambayo haitaki masara, ni katika ibada za nguzo za Kiislamu zile. Kuiji katika nyumba tukufu ya Maka Al-Kaaba, hatakikani mtu kuzuazua katika mambo ya bidaa akayaleta. Na hii nini inasababisha kwamba huko katika miji yao wasazua sana mambo ya bidaa, wasazua sana. Kwa hiyo hata akifika pale akiamba hilo halimu, yeye akishazoea bidaa bwana. Siku moja atekeleza sunna, wakati yeye maisha yake yote katika uzushi tu, wanazua maisha yote, yeye yuko katika kuzua tu, bali wenye kumkataza na bidaa na waona maadui. Alafu siku moja ile zile siku chache za kukaa pale, ayama maalumat, masiku machache yale atekeleza sunna, ni bidaa tu kwenda mbele, anarejea akiwa hana kitu, amezua tena pale ambapo pabaya sana katika kumzulia Allah.